Ziwa Kapnarok ambalo kwa miongo kadhaa limekuwa sehemu muhimu ya historia na malezi ya wanafunzi wa shule ya upili ya St. Patrick's Iten sasa liko kwenye hatari ya kutoweka. Safari za mafunzo ya wanafunzi hadi ziwani humo iliyotumika kama maandalizi wa mtihani wa KCSE zimesitishwa baada ya ziwa hilo kukauka. Ziwa hilo ambalo lilikuwa miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa ya mamba barani Afrika baada ya ziwa Chad linadaiwa kujaa tope kutokana na shughuli za binadamu. Kukauka kwa ziwa hili kumezua masikitiko miongoni mwa wanafunzi wa zamani wa shule zilizoko karibu. Wito sasa umetolewa kwa waliowahi kusomea shule ya St. Patrick's Iten kujitokeza na kuungana katika juhudi za kuokoa mazingira ya Ziwa Kapnarok.
There's not much lake right now. It's a lot of water. Sorry, a lot of grass and swamp. It is drying off. There is significant tree loss and erosion and environmental degradation. So the environmental impact of human activity and inertia of policy changes to try to safeguard what existed is quite striking.
So we have to, number one, intervene in the things that cause the siltation. Number two, we have to talk to the county governments of Baringo and county government of Elgeyo Marakwet so that they put in measures that will address, give priority and make sure that they address this issue.
What I can say is that the communities, the government, and everyone should have supported the conservation of this lake, because this lake plays a major ecological balance in this area.
Mtazamaji.